Karibuni sana ndugu zangu kwa show letu lile lile Malima Moving Service. Niki Afro, MMS ni nini labda kwa ufahamu wako mdogo?
Yeah. Hii ni kampuni bwana. Hii inadili na kuhamisha watu.
Kuhamisha watu.
Kama wanataka kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah. Kwa hiyo wanakuhamisha.
Okay, wanapatikana maeneo yapi labda? Tunataka tuwafate
Hii inapatikana Kigamboni.
Kigamboni.
Ndio.
Okay, sawa. Tumefurahi kuwafahamu, tumefurahi kuwa hapa. Sasa leo kuna ishu moja nataka tuizungumzie. Mwaka huu mwezi wa 12, 11 mwishoni, wanavyuo mwaka wa kwanza wanaenda vyuoni sasa. First year wanaitwa. Kuna wengi ambao wanaenda wakiwa wamefurahi wamepata boom. Kuna wengine wanaenda machozi yanataka kuwatoka, huzuni kubwa kwa sababu wamekosa msaada huo kutoka serikalini. Lakini labda nianze kwa kuuliza, hivi mnafahamu nini neno boom? Leo labda kuna mtu sasa hivi katoka huko alipotoka hajui boom ni nini. Hivi kwa uelewa wenu mlionao, boom ni nini?
Bwana, kwa mimi ninavyofahamu, boom ni kama pesa ambayo serikali inatoa kwa mwanachuo
Mm. Ndio.
Bila mzaha.
kwa ajili ya kujiendeleza. Kwa kuna hela inayotolewa kwa mwingine wanamlipia ada, mwingine kwa ajili ya matumizi madogo madogo kama vile stationery na nini.
Mambo ya muhimu akiwa chuoni, si ndio?
Ya mambo ya muhimu.
Kwako Jackie 8
Mike. Na mimi napenda sana mziki, napenda kuimba, kucheza.
kuhusiana na boom.
Ah. Boom ni fedha ambazo serikali huwapatia wanafunzi wa elimu ya juu ya ambao wame apply, wale wanaobahatika kupata ya wanakuwa wanakabidhiwa hizo pesa taslim, sio hundi, taslim.
Mm. Mm.
Maana kuna hundi na taslim.
Taslim.
Taslim kidogo zinakuwa na mzaha na kebehi.
Okay. Na vile vile hivi labda kwa ushauri kidogo au kwa maoni kidogo juu ya hizi pesa ambazo zinatoka serikalini, kwa mtu ambaye anazipata hizi pesa, matumizi yapi yanabidi aya focus zaidi katika kutumia hizi pesa kwa ajili ya ndio
Kila mtu na matumizi yake. Ndio unaweza kumwambia mtu mwingine bwana, hii pesa ukipata tumia kwa ajili ya chakula na nini, ikawa shida, mwingine akaenda mlevi.
ikawa shida. Mm.
Ya. Kwa hiyo kila mtu na matumizi yake.
Na labda mfano sasa mwanafunzi amepata boom lake au mkopo tunasema, akautumia vibaya, ndivyo sivyo, baadaye kuna madhara yapi ambayo anaweza akayapata?
Ukitumia boom vibaya, kwanza maisha yako ya chuo yanaweza yakawa magumu.
Kivipi?
Sababu chuo ni sehemu ambapo kuna matumizi mengi sana.
Kama yapi?
Stationery, chakula, kama mfano sisi tunaosoma FM na inabidi unaenda asubuhi mpaka jioni.
Mm. Unasoma FM kumbe? Nilikuwa sijui bro kama bado uko chuoni sasa hivi.
Habari ndio hiyo.
Mwaka ngapi?
Wa pili point sifuri.
Ah, sasa. Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, chakula, nauli, bado kuna activities nyingi sana za chuo ambazo inabidi wewe mwenyewe kama mwanafunzi ushiriki.
Ndio.
Kwa hiyo ukitumia vibaya utapitia wakati mgumu ukiwa shuleni, na serikali at the end of the day lazima itakuja kudai hela zao, kwa sababu duniani hakunaga cha bure.
Mm. Hebu tuende kwa huyu sasa mwanafunzi ambaye hana boom. Hasa nianze kwa upande wa watoto wa kike, wanapata shida zipi wakiwa chuoni na boom hawana?
Kwa watoto wa kike ambao hawana boom kwa kweli,
Mm.
sijajua changamoto wanazopitia kwa sababu sina mfano.
Aha.
Lakini changamoto ambayo itawakuta wote wa jinsia zote, wa kiume na wa kike.
Je, labda kwa Jackie 8?
Wasichana mimi naoona wasichana wa chuoni kwetu, wasichana wa kike.
Mm.
Cha kwanza ni wanakuwa ni wasichana wa kike, wasichana wa kiume kama wewe. Achana na hiyo swala. Wasichana wa vyuoni ambao hawana boom wanakuwa kwanza wanakuwa hawana amani, hawana confidence.
Ndio.
Yaani kujua kuna ile confidence mtu unaipata kama ukiwa na hela, unajua ile. Yaani hata chuo unatembea vile unajishaua, unajua ile.
Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini ukiwa hauna boom, hauna hela, yani hata confidence unapoteza.
Hivi kuna uhusiano gani wa mtoto wa kike kutokuwa na pesa na ili neno liloenea sasa hivi connection? Kuna uhusiano upi? Linaweza likawa ni mchango mkubwa kupelekea shughuli hizo ambazo zinavuma kwa sasa?
Sadakta. Kwa sababu ukishakuwa mtu wa kike akishakuwa hana pesa,
Kwa nini? Hebu samani, na uliposema sponsor kuna kitu umenikumbusha pia. Hawa watu ambao wenye majina yao kama akina Jackie, watu wenye majina yao kama akina Jackie 8, akina Nicky Afro, Photogenic mtoto, watu hao hawachangii kwa kiasi kikubwa watoto wa kike ambao hawana Hawana mkopo kuwa na maisha magumu au kujiingiza katika shughuli ambazo hazihitajiki?
Watu wa badi ya. Hilo swala lipo kwa sababu watu kama hao masponsa, watu wenye pesa, watu wanaojulikana, inakuwa ni rahisi sana kwa wasichana kudanganyika. Kwa hivyo yeah, exactly.
Wakiamini wanaenda kupata kitu, sio?
Kwa hiyo
Kwa upande wenu nyinyi mnawashauri nini?
kama msichana amekosa boom, basi atafute namna nyingine ya kuweza kupata kipato, kama ni kufanya biashara, kwa sababu chuoni ni sehemu nzuri ya mtu kufanya biashara, kwa sababu kuna watu wengi ya, kwa hiyo anaweza akatafuta njia nyingi, anaweza akafanya biashara.
Kwa mtu mwingine ukimwambia akafanya biashara chuoni anaweza akaanza kujiuliza biashara gani mimi ninaweza kufanya chuoni. Kwa haraka haraka unaweza ukamshauri mtu afanye biashara gani chuoni ambao anaweza kumsaidia?
Wanafunzi wa vyuo wanapenda sana kuvaa, kwa hiyo mtu anaweza akaanzisha biashara yake ya nguo.
Ndio.
Wanafunzi wa vyuoni wanapenda sana kusuka, kwa kama mtu ana fani au hata kama ana mtaji kidogo anaweza akafungua saloon, tena ikiwezekana karibu kabisa na vyuoni.
Sawa sawa.
Chakula pia, kwa sababu kuna wale wanafunzi wanaokaa hostel, kwa mtu kama anaweza akawa anafanya delivery ya chakula ya. Kuna vitu kama stationaries, mtu anaweza akawa ananunua peni nini haya anakuja anauza vyuoni.
Ndio. Akaigiza pia, akapata misaada hapa na pale, akadance.
Bora.
Safi sana, safi sana, safi sana. Kwa ndugu zangu, kama hivyo kutoka kwa washikaji zetu kutoka kijiweni, wanawashauri bwana, mkiwa mna huo mkopo utumieni vizuri, utumieni kama kufanya biashara kwa ajili ya kujiendeleza. Kingine tusome sana, tusome sana, tusitegemee sana sana sana. Masponsa wafai. Karibuni sana Jackie Iti, Nick Afro, nashukuru sana kwa kushiriki nasi. Ciao.